Bwana.
Tunaweza.
Nimekuja kusimama mbele yenu. Kwanza namshukuru Mungu kunikutanisha na Nabii Eliya.
Amen.
Kwa mara ya kwanza nilikutana na mchungaji alikuja maeneo yangu ya kazini.
Aha.
Akaniungisha, akanipa shilingi 1000. Tokea siku ile baba, maisha yangu yalibadilika. Nimeongezeka hata sielewi.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sikumbuki lakini.
Siku moja tu.
Siku moja tu.
Yaani moja baba, imebadilisha sijui niseme ni ndani ya miaka 3. Hata sielewi. Maana kwanza sielewi, maana nimejikuta nimepanda kiuchumi. Ukishangaa mtoto shuleni kule juzi nimepigiwa simu natafutwa na mratibu wa elimu. Mamake Raymond ni yupi?
Aha.
Kwa bahati akaniambia nikaambiwa natafutwa, nikamfuata. Anitoka Mwalimu Shalu, nikasema Mungu wangu. Watoto wangu walikuwa wameingia kwenye mtihani wa moko. Amefanya nini? Lakini sikuona ubaya maana anakuwaga sio mtoto wa mambo mengi.
Aha.
Basi nikamfuata, nikamuuliza mwalimu, nasikia unanitafuta. Akaniambia, "He, wewe ndo mzazi wa Raymond? Mtu unayekujua?" Nikamwambia ndio. Akaniambia, "Hebu endelea kumuombea ule mtoto wako." Nikamwambia, kwani amefanyaje mwalimu? Anasema, Eliza, huwezi amini ule mtoto amenipigia A sabati ambayo ni kitu ni pasua kichwa.
Pigia Yesu makofi. Ongeza.
Amen.
Aha.
Akaniambia ule mtoto huwezi amini. Amenipigia A sabati, ule mtoto ni kichwa. Nikamwambia mwalimu, ishia hapo hapo. Usiseme hivyo. Ngoja nikwambie. Yule mtoto kuna mahali mimi nampelekaga. Akaniambia wapi? Nikamwambia nikimwambia Raymond twende ataki. Lakini mimi kwenye maombi nambeba. Nikamwambia nampeleka kwa Elia. Elia yupi? Nikamwambia twende nikuonyeshe hilo chimbo. Unanikamwelekeza. Akasema wewe unanidanganya. Nikamwambia kia Mungu mwalimu mimi sina chochote. Ni yule mtumishi amefanya. Na mimi ndo nimerudi kusema baba endelea kukamatia.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Ndio hayo tu babangu, nashukuru Mungu na kushukuru na wewe kwa maombi yako.
Amen. Nilikuwa naomba unikumbushe siku ipi nili huo ushuhuda wa kwanza ni siku
Baba ulikuwa ni imeisha kama miaka 2.
Aha.
Ulikuja hapo stand. Kuna kaka mmoja alikuwa ndo anaabudu hapa anaitwa Elias. Mimi nilikuwa hata sijaanzaga kuabudu hapa ila nilikuwa napasikia.
Aha.
Elias akasema mtumishi, mtumishi karibu. Na wewe kwa kuwa ni mtu wa watu. Ukaniambia dada na mimi nipe uji. Nikakuwekea uji kwenye kikombe, ukanipa 1000 ukasema nimpe na Elias. Basi ulivyoondoka nikamuuliza Elias, huyu ndio ule mtumishi ninayemsikiaga wapo nani? Parioni. Akaniambia nikasema jamani kama mtumishi kenyoka kako simple. Basi Elias akaniambiaje? Elias akaniambiaje? Usisubiri twende twende tuondoke. Baba, kwanza nimekuja kwenye hii madhabahu nilipokuja ile mara ya kwanza mpaka leo nimekita hapa baba. Na utoro wangu na nini niko hapa baba.
Hallelujah.
Amen.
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 I say hii ni kali. Nimekumbuka bana. Kuna siku nilikuwa nasafiri. Sasa kuna kitu nilienda kufuata hapo supermarket hapo juu. Hivyo kuna napita na kijana wangu yule wa Toyo Elias. Ukimwona mwambie baba anakuita. Haleluya. Sasa sijui ilikuwaje bana nikakaribishwa uji. Na mimi nikasema sawa. Sasa huyu dada alikuwa mchangamfu sana. Sasa nilivyokuwa nakunywa ile uji, sijui nilikuwa nanenea, unajua mambo haya ya kiroho nako. Nikamaliza. Elias alikuwa anataka kulipa nadhani, nikatoa ile pesa. Nikamwambia mpatie huyo dada. Basi nikatoka hapo. Baada ya hapo sasa sikuwa nimejua nini kimetendeka. Haleluya.